Kwa ajili yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na ujumbe wetu mchana wa leo ni kusifu na kuabudu. Jamani, Bwana asifiwe. Na maandiko yetu tutakayokwenda kuyasoma usipate shida nayo, mwisho tutaelewana tu. Jamani, amen. Kusifu na kuabudu, Luka sura ya 7 mstari wa 36 mpaka ule mstari wa 50. Maandiko matakatifu yanasema hivi: Mtu mmoja katika Mafarisayo alimwalika ale chakula kwake. Akaingia katika nyumba yake yule Farisayo akaketi chakulani. Na tazama, mwanamke mmoja wa mji ule aliyekuwa mwenye dhambi, alipopata habari ya kuwa ameketi chakulani katika nyumba ya yule Farisayo, alileta chupa ya marimari yenye maramu, akasimama nyuma karibu na miguu yake akilia, akaanza kumdondoshea miguu machozi yake na kuipangusa, akiibusubusu miguu yake na kuipaka yale malamu. Basi yule Farisayo aliyemwalika alipoona vile, alisema moyoni mwake, mtu huyu kama angekuwa nabii angemtambua mwanamke huyu amgusaye ni nani, naye ni wa namna gani, ya kwamba ni mwenye dhambi. Yesu akajibu akamwambia Simon, nina neno nitakalo kukuambia. Simon akasema, Mwalimu, nena. Jamani, Bwana asifiwe. Hapo Simoni huyoni, lakini aliposema mwalimu, aliyesema mwalimu nena ni huyo huyo Simoni. Jamani, Bwana asifiwe. Akasema, mtu mmoja mkopeshaji alikuwa na wadeni wawili. Mmoja alimwia dinari 500 na wa pili 50. Na walipokuwa hawana cha kumlipa, aliwasamehe wote wawili. Katika hao wawili ni yupi aliyempenda zaidi? Simoni akajibu akasema, nadhani ni yule ambaye alimsamehe nyingi. Akamwambia, umeamua haki. Akamgeukia yule mwanamke akamwambia, Simoni, wamuona mwanamke huyu? Niliingia nyumbani mwako, ukunipa maji kwa miguu yangu, bali huyu amenidondoshea machozi miguu yangu na kuipangusa kwa nywele za kichwa chake. Wewe hukunibusu, lakini huyu tangu nilipoingia hakuacha kunibusu sana miguu yangu. Hukunipaka kichwa changu mafuta, bali huyu amenipaka miguu yangu maramu. Kwa ajili ya hayo na kuambia, amesamehewa dhambi zake ambazo ni nyingi, kwa kuwa amependa sana. Lakini asamehewaye kidogo, huyo upenda kidogo. Kisha alimwambia mwanamke, umesamehewa dhambi zako. Ndipo wale walioketi chakulani pamoja naye walianza kusema mioyoni mwao, ni nani huyu hata asamehe dhambi? Akamwambia yule mwanamke, imani yako imekuokoa, enenda zako kwa amani. Jamani, Bwana asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwaminifu sana. Nikusikie basi unasema amen. Mungu ni mwaminifu sana. Habari hii au tukio hili ni kati ya habari maarufu sana kwenye Biblia. Na huyu mwanamke anayekuja hapa kwa Yesu alikuwa ni mwanamke kahaba ambaye wote walimjua huyu hapa ni mwenye dhambi, kwa sababu dhambi yake ilikuwa wazi sana. Kukwapua waume za watu ndio mwenyewe, kuvunja ndoa za watu ndio mwenyewe. Kwa hiyo mitaani na kwenye jamii ile ilieleweka kwamba huyu ni mwanamke mwenye dhambi, tena sio ndogo, kubwa kubwa. Jamani, Bwana asifiwe. Na wakati huu huyu mama akiwa na dhambi zake na uovu wake, akapata taarifa kwamba Yesu amealikwa nyumbani kwa Farisayo. Hawa Mafarisayo Walikuwa ni waalimu wa Torati ambao wanaishika Torati kweli kweli na wanaijua. Farisayo sio jina la mtu, ni jina la shule. Walikuwa wamepiga vitabu vya Torati kweli kweli, ndio wanaoishika Torati kikamilifu. Jamani, Bwana asifiwe. Na kwa kawaida ya mwanamke kama huyu kwenye Torati ilikuwa inatakiwa tu siku akifumaniwa apigwe mawe afe. Kwa hiyo huyu katika jamii ile alikuwa ni marehemu mtarajiwa, kwamba siku atakapofumaniwa, kwamba siku atakapokamatwa, ole wake ni kufa kwake. Huyu mama katika mazingira yale anajua kwamba Yesu ameingia nyumbani kwa Farisayo, maeneo ambayo yalikuwa ni hatarishi kwake, maeneo ambayo hakutakiwa kusogea, maeneo ambayo hakutakiwa kuingia, kwa sababu tu ndani ya moyo wake palikuwa pamezaliwa ibada. Nikusikia unasema amen. Ni kahaba, lakini ndani ya moyo wake ibada ilikuwa imezaliwa, kuabudu kulikuwa kumezaliwa. Nikusikia unasema amen. Huyu mama, swala la ibada, swala la kuabudu likawa na nguvu sana kuliko vitisho vya Mafarisayo. Nataka nikusikia unasema amen. Siku zote mtu ambaye ana moyo wa ibada, ana moyo wa kuabudu, mtu ambaye anataka kutenda jambo kubwa kwa ajili ya Bwana, lazima moyo wa ibada uweze kushinda vikwazo vyote. Nikusikia unasema amen. Lazima moyo ambao umeguswa na Mungu kwa ndani lazima uweze kushinda vikwazo vyote, hata mpaka ufanikiwe kutenda jambo kubwa sana sana kwa ajili ya Bwana. Nikusikia unasema amen. Huyu mama alikuwa na kikwazo cha tabia, yeye ni kahaba, lakini kikwazo kingine kilikuwa ni cha kijamii. Jamii yote ilikuwa inamjua huyu mama ni kahaba. Cha tatu kilikuwa ni kikwazo cha wakuu wa dini, kuingia kwa Farisayo ambaye anakujua wewe ni najis, wewe hufai, wewe huna maana, halafu ukaingia hapo hapo. Afadhali angeenda kukutana na Yesu akiwa peke yake, alikuwa salama zaidi. Lakini sasa anaingia kwa Yesu. Yesu yuko nyumbani kwa Farisayo, lakini kinachomsukuma huyu mama ni kwa sababu ya moyo wa ibada uliokuwa umezaliwa ndani yake. Nataka nikusikie unasema amen. Moyo wa ibada ndani ya huyu kahaba ulikuwa na nguvu kiasi kwamba hata Mafarisayo hawakuwa lolote, jamii haikuwa lolote, vitisho haikuwa lolote. Huyu mama akaingia kwa Yesu bila kujali vikwazo, akajimimina kwa Bwana. Tena Biblia inaniambia aliingia kwa Yesu akiwa analia sana. Maana yake anasikitikia dhambi zake, maana yake ana machozi ya toba. Biblia inasema akalia machozi, kwa machozi yale akatawaza miguu ya Yesu, kwa nywele zake akazifuta nywele miguu ya Yesu, lakini pia akambusu sana. Yule mwanamke akamsalimia Yesu kwa namna ya jamii ile ilivyokuwa, mpaka Yesu akaguswa. Yule mwanamke machozi yake aliyokuwa analia. Alafu unajua kwa mila za Kiyahudi pia watu walikuwa na watumwa majumbani mwao. Kazi ya mtumwa ilikuwa ni kutawaza miguu ya wageni. Nikusikia unasema amen. Yule mama akasema, potelea mbali, mtumwa leo ni mimi. Nikusikia unasema amen. Huu ndio ujumbe wa huyu mwanamke, anamwambia Yesu, maji ni mimi mwenyewe. Jamani, haleluya. Taulo ya kufuta miguu ni mimi mwenyewe. Jina la Bwana na litukuzwe. Lakini na mtumwa ni mimi mwenyewe. Jina la Bwana na libarikiwe. Lakini pamoja na hayo bado mimi napomoka kwenye miguu yako, sio kama mtumwa tu. Napomoka kwenye miguu yako Yesu, kwa sababu nataka ibada. Nikusikia unasema amen. Leo hii kama kuna kitu kinapungua kwenye kanisa ni ibada ya kweli. Nikusikie basi unasema amen. Narudia tena, kama kuna kitu kinapungua kwa Wapentekoste leo ni ibada ya nini jamani? Ya kweli. Sisi tunafikiri ibada ni kuambiwa pokea nyumba, pokea viwanda. Hizi ni zama za viwanda. Pokea magari. Jamani, Bwana asifiwe. Lakini sikiliza, ukiwa mtu wa ibada, mtu wa kusifu kwa kweli, ukiwa mtu wa kuabudu sawasawa, hivi vingine vyote vinakuja kama marupurupu. Nikusikia unasema amina. Hatupo ili kuabudu magari, Hatupo ili kuabudu majengo, tupo ili kumwabudu mwenye majengo na magari, alafu aziamuru mbingu kwamba nimesikia ibada, kwamba nimesikia kusifu, aziamuru mbingu zilete magari na majumba na kila kitu. Na ndio maana maandiko anasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote mtazidishiwa. Nami kwa jina la Bwana nasema uzidishiwe kwa jina la Yesu aliye hai. Kipindi hiki hali ya uchumi kama ilivyo nzuri, nasema uzidishiwe kwa jina la Yesu aliye hai. Kipindi hiki ni zama za viwanda, nasema kwa jina la Bwana na wauzidishiwe kiwanda mojawapo kwa jina la Yesu aliye hai. Sikiliza nikwambie, niko hapa kuyasema yasiyokuwepo kana kwamba yapo, kwa sababu tunapokuwa kwenye uwepo wa Bwana lolote linaweza likatokea. Nikusikia unasema amen. Tukiwepo kwenye uwepo wa Bwana lolote laweza kutokea. Jina la Bwana na libarikiwe sana. Kwa hiyo huyu mama akasema, mimi Bwana hapa ni ibada tu, hakuna hadisi hapa, mimi napiga ibada hapa, hapa naanguka miguuni kwa Yesu, hapa napomoka. Jamani, jina la Bwana na libarikiwe sana. Sasa usije ukasahau, na nitavipitia hivi vitu, mambo tunayoyapata tunapokuwa tunaabudu, tunapokuwa tunasifu, tunapata nini? Jambo mojawapo ambalo tunalipata tunapokuwa mbele za Bwana, kwanza hapa tunawaona watu wawili hapa, wote wako mbele za Yesu, lakini hawa viongozi hawakuwa na dhabihu, hawakuwa na vyombo, hawakuwa na mafuta. Jamani, Bwana asifiwe. Lakini wako mbele za Yesu. Ni viongozi, hawana vyombo, hawana dhabihu, hawana mafuta, lakini wako pale Yesu aliko. Lakini tunamkuta huyu mwingine amekuja na moyo. Hebu sema moyo. Hebu sema moyo. Unajua yule aliyeimba zawadi gani mimi nitamtolea Bwana wangu, ila roho yangu tu, pokea sifa hizi tena uzibariki. Yule mtu aliyeimba ule wimbo alikuwa anatoa moyo wake kikweli. Nikusikie basi unasema amen. Yule aliyeimba chukua vyote niachie Yesu, inasemekana wimbo huu uliimbwa na Muhindi mmoja, binti aliyekuwa ameokoka akateswa, akatupwa kwenye shimo. Akiwa kule shimoni hataki kumwacha Yesu, kwenda kwenye miungu ya Kihindi, ndo akaimba baba na mama wakiniacha, baba na mama wakiniacha, baba na mama wakiniacha, sitarudi, sitarudi. Sasa hawa watu walikuwa wanaimba vitu halisi. Nikusikie basi unasema amina. Kwa hiyo huyu mama yeye akaja amejimwaga, amejimwaga kwamba nataka kufanya jambo kubwa la kiibada, nataka kumwabudu Mungu, nitakwenda kwenye moyo wangu wa ndani, nitamimina machozi yangu miguuni kwa Yesu. Jamani, Bwana asifiwe. Unajua ibada ya kuabudu waga inahusisha na mwili wako pia. Nikusikie basi unasema amen. Huyu mama hakwenda tu, yuko pale tu yeye akapomoka miguuni kwa Yesu. Jina la Bwana na litukuzwe sana. Tunataka watu wanaopomoka miguuni kwa Yesu, watu wanaosema Bwana unastahili. Nikusikie unasema amen. Huyu mama akaanguka miguuni kwa Yesu. Bila shaka alikuwa anasema, pamoja na ukahaba wangu Yesu unisamehe, pamoja na kwamba nimeshindwa kujifungua kwenye tabia hii, lakini Yesu naomba unifungue. Jina la Bwana na litukuzwe sana. Tunaona hapa Yesu akafanya kitu cha maana sana. Sasa tunapokuwepo mbele za Bwana, tunapomwabudu Mungu, jina la Bwana na libarikiwe sana, ni kwamba waga pendo la Mungu, waga tunarudi kwa Mungu. Hebu sema tunarudi kwa Mungu. Hebu sema tunarudi kwa Mungu. Ibada ya kweli Ibada ya kusifu na kuabudu, ibada ya kupomoka kwa Bwana. Kitu cha kwanza ambacho waga tunakipata, waga tunarudi kwa Mungu. Jina la Bwana nalibarikiwe sana. Na upendo wa Mungu waga unajifunua wazi kwetu. Ile Yohana 3:16 kwetu waga inakuwaga halisi. Jina la Bwana nalibarikiwe sana. Lakini pia Yohana wa kwanza sura ya 4 na ule mstari wa 4. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 na ule mstari wa 4. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 na ule mstari wa 4 inasema, ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mmemshinda, kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia. Nikusikia unasema amen. Hapa mzee Yohana anazungumza na watu wa ibada. Nikusikia unasema amen. Hapa azungumzi na watu wanaoimba tu. Hapa anazungumza na watu ambao ibada kwao ni maisha. Hapa anazungumza na watu ambao kumpa sifa Mungu katika maisha yao ni jambo la kawaida. Anasema huyo aliye ndani yenu ni mkuu kuliko aliye katika dunia. Nikusikia unasema amen. Na hapo ndipo ambapo mtu anapokuwa mtu anayeabudu, mtu anayesifu, jina la Bwana na libarikiwe. Hapo ndipo imani ya mtu inuliwa, hata akatembea juu ya mazingira anayomkabili. Nikusikie basi unasema amina. Anasema mmemshinda yule shetani kwa sababu aliye ndani yenu. Jamani, haleluya. Tunayemwabudu ni mkuu sana kuliko aliye katika dunia. Jina la Bwana na litukuzwe sana. Narudia tena, hapa Yohana anazungumza na watu wa ibada, watu wa kuabudu. Nikusikia unasema amen. Unajua naposema kusifu na kuabudu, sizungumzi tu kuimba, ni sehemu katika kusifu na kuabudu. Nikusikia unasema amen. Kuimba ni sehemu katika kumwabudu Mungu. Jina la Bwana na libarikiwe. Lakini nazungumza kusifu na kuabudu kama maisha. Kuna mtu anasema amen? Jamani, kuna mtu anasema amen? Kuna mtu anasema amen? Nazungumza kusifu na kuabudu kama nini jamani? Kama maisha. Jina la Bwana na libarikiwe sana. Kwa hiyo hii inahusiana na kulitambua pendo la Mungu kwa mguso wa ndani. Kulitambua pendo la Mungu kwa mguso wa ndani. Huyu alikuwa ni kahaba, lakini alilitambua pendo la Mungu kwa mguso wa ndani. Nikusikia unasema amen. Na kwa kulitambua pendo la Mungu kwa mguso wa ndani, ule mguso wa ndani ukamsukuma kufanya kitu kikubwa kwa ajili ya Bwana. Nisikie mtu mmoja anasema amen. Na watu wote waliofanya mambo makubwa kwa ajili ya Bwana, hata tunaowasoma kwenye Biblia, hawa walikuwa ni watu wa ibada. Nikusikie unasema amen. Hata Ibrahim alipokuwa anamtoa Isaka, Mungu anapomjaribu Ibrahim, alichokuwa Mungu anatafuta kwa Ibrahim ni ibada. Nikusikie unasema amen. Mungu alikuwa anatafuta ibada. Kuona Ibrahim anaabudu mtoto, anaabudu mali, anaabudu vitu vya Mungu au anamwabudu Mungu mwenyewe. Sasa kuna tofauti kuabudu vitu vya Mungu na kumwabudu Mungu mwenyewe. Sisi baada ya kuokoka hatupo ili kuviabudu vitu vya Mungu, tupo ili kumwabudu Mungu mwenye vitu, ili Mungu mwenye vitu atupe vitu. Nikusikia unasema amen. Kwa hiyo siku zote nitamwabudu Mungu kwa sababu Mungu ndiye mwenye kila kitu, ndiye mwenye magari, ndiye mwenye majumba, lakini sitaabudu nyumba yangu wala sitaabudu vitu vyangu. Nitamwabudu Mungu mwenye vitu ili amuru vitu vije kwangu. Sema amina. Kwa hiyo tunarudi kwa Mungu baada ya mguso wa ndani. Lakini sio hilo tu, kusifu na kuabudu usababisha mtu kuwa na itikio la ndani. Hebu sema itikio la ndani. Hebu sema itikio la ndani. Yaani itikio la ndani ya moyo. Jina la Bwana na litukuzwe sana. Na hapa tunajifunza kwa huyu mwanamke kahaba, lakini pia tunajifunza kwa yule mwana mpotevu. Luka sura ya 15. Huyu alizingatia moyoni. Luka 15, 17, 19. Huyu alizingatia moyoni akasema, hivi niendelee kula na nguruwe au niondoke nirudi kwa baba yangu nikanyenyekee? Jamani, Bwana asifiwe.
Hivi unatakiwa ujiulize, uendelee kuwa katika hali hiyo na mazingira hayo na mateso hayo, au urudi kwa Mungu wako ukanyenyekee? Hiyo uendelee kuteseka na kupata tabu, au uanzishe ibada? Nikusikia unasema amina. Hebu twende kwenye ibada. Jina la Bwana na libarikiwe sana. Jina la Bwana na libarikiwe. Tunamuona mtu aliyerudi kwenye ibada. Eliya alirudi kwenye ibada baada ya kuwa amepambana na wale manabii wa Ahabu walikuwa kama 450. Jamani, Bwana asifiwe. Wamepambana kwa maneno, wamepambana kwa maneno. Baadaye Eliya akasema twende ibadani. Maana Eliya alikuwa anajua kwenye ibada, kwenye kuabudu, hapo ndipo mahali ambapo imani zetu inuliwa, hata tukatembea juu ya matatizo, tukatembea juu ya mapito, tukatembea juu ya maadui, tukatembea juu ya vita, tukapita kwenye maji, japokuwa yatakuwa ni maji mengi, lakini hayatugharikishi. Hapo ndipo tunapita kwenye moto, tunaungua, lakini waga hatuteketei. Ni kusikia unasema amina. Eliya akasema, Bwana, twende kwenye ibada. Na ibada lenyewe kanisa liko wapi? Twende mlima Karmeli, ndio tawi liliko pale. Jina la Bwana na libarikiwe. Halafu twende kule, tukiingia kwenye ibada, kila mtu aingie kwenye ibada amwite Mungu wake. Tunajua kitu kilichotokea. Wale jamaa wakaita Mungu wao. Jamani, Bwana asifiwe. Mungu wao, mpaka Eliya yuko pale, wala hayuko mbali, yuko hapo hapo. Halafu anawaambia mwamsheni, labda amelala. Mwiteni, labda amesafiri. Jamani, Bwana asifiwe. Na ile ibada, jamani, Bwana asifiwe, ile ibada ile ikasababisha vichwa 450 vya manabii wa Baali vikawekwa chini na mtu mmoja. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa imani tu ya mtu mmoja kwenye ibada, kwenye kusifu na kuabudu. Jambo lingine, uzaliwa ujasiri. Sema ujasiri. Sema nitakuwa jasiri kwa jina la Yesu. Sema tena, nitakuwa jasiri kwa jina la Yesu. Kwenye kusifu na kuabudu waga unazaliwa ujasiri. Haleluya. Huyu mama alipoamua kwamba hapa Bwana naanzisha ibada hapa, hapa naenda kwa Yesu aliko, hapa naenda bila kujali nani yupo. Jina la Bwana na libarikiwe. Ujasiri ukazaliwa, ujasiri ukatokea. Eliya aliposema ibada, unakumbuka huku mwishoni, huku mwanzoni, huku ilikuwa ni kukimbia hapa, kesho kakimbilia pale. Leo amekutana na Ahabu, wewe ndio mtabishaji wa Israeli, wewe mtabishaji mwenyewe. Lakini Eliya akafika mahali pa kusema enough is enough. Jamani, Bwana asifiwe. Akafika mahali pa kusema hapa sasa yatosha. Mwanangu, fika mahali sema hapa yatosha na kwenda kwa Mungu wangu. Hapa yatosha na kwenda kwenye ibada. Hapa yatosha na inua viwango. Jina la Bwana na litukuzwe. Imani, ibada huleta ujasiri. Jamani, Bwana Yesu na asifiwe. Paulo na Sila walikuwepo pale gerezani. Walipokuwepo pale gerezani, wamefungwa, gereza limefungwa, hawakuwa wanajua nini kitatokea. Unajua, tunapoomba hatujuagi Mungu atatumia njia gani. Ukitaka kufikiria njia Mungu atakayoitumia kukuokoa na hilo unalopitia, huwezi kuwa mtu wa imani. Sisi waga tunaomba, atafanyaje anajua mwenyewe. Nikusikia unasema amen. Jamani, ameisha kufa mtoto, atafanyaje anajua mwenyewe. Jamani, haleluya. Lazaro ameisha kuwepo kaburini, sasa ananuka, atatokaje kaburini? Mungu mwenyewe anajua. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sisi kazi yetu ni kuomba. Jamani, haleluya. Sasa Bwana, ibada ya kusifu na kuabudu huleta ujasiri. Paulo na Sila pale gerezani hapakuwa ibada, na bila shaka kwa kanuni ya gereza wakutakiwa kuimba chochote pale, wala wakutakiwa kugeuza iwe ibada, lakini jamaa wakaanza. Jamani, Bwana asifiwe. Sio tu nyimbo leja leja, nyimbo zinazogusa mbingu. Jamani, Bwana asifiwe. Sisi tumepewa mamlaka ya kumwambia shetani toka na ikawa. Jamani, Bwana asifiwe. Tumepewa mamlaka ya kuweka mikono juu ya wagonjwa nao wakawa wazima kwa imani. Sema amina.
Na aliyeko ndani yetu sio tu kwamba tunamsemea shetani, aliyeko ndani yetu ana nguvu kuliko shetani pamoja na nguvu zote za giza. Sema amina. Hawa jamaa bwana wakaanza kuimba, nyimbo zikaanza mle gerezani. Jamani, haleluya. Unajua chochote kikiwa kigumu kipeleke kwenye ibada. Hata asubuhi ya leo yawezekana umekuja hapa umeinama moyo, umevunjika moyo, umekata tamaa, lakini maadamu uko ibadani, uko hapa, utatoka hapa ukiwa mtu mwingine kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Jina la Bwana na litukuzwe sana. Lakini jambo jingine ambalo lilitokea pia kwa huyu mama, jina la Bwana na litukuzwe sana, ni kwamba ibada ya kusifu na kuabudu waga inabadilisha kabisa maisha ya mtu pamoja na mazingira yake. Haleluya. Huyu mama kwa sababu amejimimina kwa Bwana, maisha yake yakabadilika kabisa, kutoka kuwa kahaba akawa mtakatifu. Nisikie basi unasema amina. Mazingira yakabadilika kabisa. Nasikiliza, mara nyingi waga nawaambia kwamba mtu unaweza ukanywa soda kwenye mgongo wa mamba. Hawa jamaa wako gerezani, lakini sifa ikabadilisha gereza mpaka wa kanisa. Nikusikie basi unasema amen. Sifa ikabadilisha gereza likawa kanisa. Sifa zikapigwa, watu wakamwabudu Bwana. Jamani, haleluya. Unajua ukiwa na pito la muda mrefu unaweza ukabadilika, badala ya kumwabudu Mungu ukaabudu pito lako. Hatupo ili kusalenda mbele ya mapito, tupo ili kusalenda mbele za Yehova mwana wa Mungu aliye hai, ili atuvushe kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Jina la Bwana na libarikiwe. Hatupo ili kuyaabudu mateso yetu na kusema kwamba hatuna jinsi. Jinsi tunayo, na jinsi yetu ni ibada. Wapentekoste ni watu wa ibada, Wapentekoste ni watu wa miujiza, Wapentekoste ni watu wa ishara, Wapentekoste ni watu wanaotembea na uwezo wa Bwana, na uwezo wa Bwana ukitokea chochote kinatokea. Nikusikia unasema amina. Uwezo wa Bwana ulipotokea kwa Lazaro, Lazaro akatoka gerezani. Uwezo wa Bwana ulipotokea Naini, walikuwa wanaimba tumpeleke mwana huyu, yule mtoto akafufuka. Uwezo wa Bwana waweza kutokea wakati wowote. Nikusikia unasema amen. Bwana, kwa sababu ya ibada milango ya gereza ikafunguliwa. Jamani, Bwana asifiwe.